Naitwa Kidero Jasuba, mtu wa one term hadi kwa bed, kijana wa Orengo.
Nani nitakupiga? Kijana ya Orengo.
Mr. Speaker, wacha niwaambie kitu moja.
Sema.
Leo James Orengo amepiga 100%. Mimi wacha niwaambie kitu moja.
Patriot wa Kenya.
James Orengo alisema atatokea kwa maandamano, ametokea. Unajua hao Waluhya wanapiga Orengo na hao Waluhya ni masemeji wetu. Ukiangalia venye nani ameongea hapo ukweli. Ukiangalia Dennis Wanjala, ukiangalia the former speaker, the former president hapa. Wao watu wanapinga kijana wao number one, na sisi Wajaluo tuna supporting ndugu yao. Mimi sikuambia Sifuna asiende maandamano, yeye mwenyewe ndo anajua kwa sababu hajaenda maandamano. Na ile kuwa maandamano ilikuwa kuomboleza, kwa sababu leo sijasikia mtu yote amekufa, sijasikia mtu yote amefanya nini, amepigwa risasi.
Amepigwa risasi.
Ilikuwa maandamano ya amani, ilikuwa maandamano tulikuwa tunapeleka flowers. Na mimi nataka niwaambie, sisi tunataka wanaume kama James Orengo. Mtu akisema anatoka, anatoka. Sisi tunajua James Orengo ndio party leader wetu, hata kama ule pia ni party leader huko, akuwa party leader huko. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, ni wakati yetu ya kukua pamoja. Kama hatuwezi kuwa pamoja, wacha niwaambie, kama hatuwezi kuwa pamoja, hata hii power tunataka hatuwezi pata.
Kamau wa Kisumu.
Lazima sisi Wajaluo tukae pamoja, tuulize nini tunataka. Lazima tukae chini, kwa sababu ukiangalia Wakamba wako na leader wao, ukiangalia Waluo wako na viongozi wao, ukiangalia Wakisii wako na viongozi wao, sehemu wakikuwa wako na viongozi wao. Sisi kama Wajaluo peke yetu ndio bado tunapigana, bado wengine tunataka pasi, sisi tunataka nini? Mimi nataka niombe jamii yetu ya Wajaluo, Wajaluo wetu tukae, viongozi wetu wakae chini, wasikizane, tutembee na ajenda moja. Kama hata tutatembea na ajenda moja, hakuna kitu tutapata. Na mimi nataka niambie Waluhya, wakati Sifuna alianza hii mambo, mimi ni Sifuna, Waluhya ndio walikuwa wanampinga, walikuwa wanasema Natembeya ndio kiongozi. Saa hii wameona tena, sijui Sifuna amefanya nini tena, wanaanza kusema Sifuna anapingwa. Mimi nataka niwaambie, ukitaka kuangalia kabila yenye kuangi pamoja ni Waluhya. Mluhya hawezi akiona Mluhya mwenzake akijiinua bado anampiga chini. Wao Waluhya tunapata Mudavadi anasema hii, mwingine anasema hii, wajaikaa pamoja. Mimi naambianga kila siku, ukitaka mtu mwenye ako na roho chafu kwa hii kabila ya Kenya ni Mluhya. Mluhya amekubali akuwekea sumu ukufe, kwa sababu ni watu wa kuangi pamoja. Mluhya ndio kwa sababu Mluhya ni watu wengi, lakini hawezi kuwa president. Saa hii nikuulize, utapata wanasema sisi ni Sifuna, unapata mwingine anasema sisi ni Natembeya, unapata mwingine anasema sisi ni ma DVD, mwingine anasema sijui sisi ni Oparanya.
Weta.
Sasa which is which?
Wapo Warova.
Bwana, wacha tuambie, mkitaka kukua jamii mzuri lazima muongee one language. Ndio kwa sababu saa zingine na supporting wa Kikuyu. Mkikuyu yeye wanapiganga tu kelele, lakini kufika wakati wa kura wanaongea one language. Unapatanga hao watu wanaenda wanakaa chini wanaongea language moja. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, kama Sifuna Mungu alimuumbia atakuwa president, atakuwa. Na kama Mungu alisema hiyo jina yake itakuwa tu Sifuna hadi the last minute, hakuna pale ataenda. Hii kitu ya uongozi huwezi lazimisha. Hii kitu Mungu anakupatia. Na nikiongelea mambo ya Alionya kidogo, mimi nataka niambie Alionya, mimi siwezi kutusi kwa sababu wewe ni msichana. Alionya kitu moja, wewe ni msichana amesoma. Mambo ya kutusi viongozi wachana nayo. Kiongozi ni mtu wa kutoa makosa. Kiongozi kama hajafanya kazi, mwambie tu fulani na fulani hukufanya hiyo kufanya. Mambo ya kutusi kiongozi saidi. Nikuulize swali. Wewe unajuaje babu mwenye unatusi hivi siku moja akuwe governor ama akuwe somewhere na wewe wenye unasupport waende waanguke? Unafikiria hata kuita kwa ofisi yako akupatie kazi? Bwana, hii siasa ina change. Leo niko one term, kesho niko two term. Kesho unapata mtu one term atanipanga, kesho mtu one term atanipanga. Unajua kitu mbaya, kitu inanishangaza sana. Wajaluo kwa Wajaluo ndio wanatusiana. Na wengine wanapiga makofi. Alionya, wewe ni msichana mdogo bado uko na future. Mimi siwezi kuwa ati mara na kutusi ati una bwana. Mambo ya bwana Mungu analeta. Wewe utapata tu bwana wako. Mimi sitaki kukuongelea vibaya. Mimi nataka niambie wewe msichana. Wewe ni msichana uko na future mzuri, wewe ni mtu mwenye amesoma, tumia masomo yako kuuza ajenda yako. Unajua hii matusi siku moja utatolewa tu uambie Alionya, si ulikuwa unaongeanga hivi, sasa unataka kiti gani? Hiyo inaharibianga watu. Hizi video zenye tunafanya zinawekwa kila mahali. Siku moja unatolewa tu kideo, ulikuwa unatusiana hivi, ndio hii. Mimi nataka niwaambie, mimi nataka niambie Oburu popote yako. Oburu, wewe ulichaguliwa kama party leader, lakini kitu ufanye ni wakati wako ukwenda kuita wa viongozi wa Jaluo wote, wewe ni venye wewe ni mzee, Weka viongozi pamoja, muongee language inaweza weka Wajaluo pamoja, kwa sababu ukiangalia sasa sisi Wajaluo wenyewe unapata Mjaluo tena anakimbiza Mjaluo mwenzake, na tunaongea language moja na watu wanatuchekelea.
Ni ukweli.
Mimi nakumbuka Raila wakati alikuwa Wajaluo kwa wanapigana hapa Luo Nyanza goons wakikuwa, lakini kutoka Raila kufe sasa hii ukiongea tu vibaya hapo Homa Bay unakimbizwa tu kwa baridi.
Sangwenye ya bibi. Sangwenye ya bibi.
Ndio kwa sababu Raila Odinga mimi nilikuwa nampendea kitu moja. Hakuna siku shaisikia wakati Raila Odinga alikuanga kiongozi, tukaisikia Luo Nyanza goons wako kutoka kufe ndio goons wote wamefufuka hadi wale wenye walikuwa wamekufa.
Wanatumika vibaya.
Mimi wacha nikuambie, hata leo sidanganyi, kuna watu walikuwa wamepangwa, hata wengine wametolewa tu hapo, waende wakimbize watu. Sure, ukienda upige mtu. Sasa mimi nilikuwa nimeenda maandamano, unipate unipige, itakusaidia na nini? Na mimi ni ndugu yako, tumeteseka naye kwa hii dunia na bado tunateseka tu. Siku moja niko na njaa, nikwambie bwana nisaidie, ndio unanikimbiza. Bwana, tusikuwe na hiyo picha mbaya. Inafaa tukae pamoja, tusikizane kama kabila moja. Mimi sija hate nani Oburu. Oburu nimempatia heshima kama mzee, lakini mzee kitu inaharibu huyo mzee. Kuna watu wawili watatu wanaharibu huyo mzee, wanafanya chama ya Raila inaenda. Mama mwingine ako hapa Homa Bay, hata anasema Osuko wii.
Wanga.
Bwana, hiyo nywele tutanyoa.
Kabisa.
Tutanyoa raundi hii.
Kabisa.
Na wewe ni one time hadi kwa kitanda unaenda nyumbani.
Siasa kwa geti yake.
Hatuwezi kubali raundi venye watu wa Siaya tuambia mama asituongoze, yeye anaenda tu nyumbani.
Siasa tabia kwa geti yake.
Hata yeye aende aongoze kwao, si Homa Bay. Asante.